Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mtaalamu wa IT na mkazi wa Arusha kwa kumchoma na kumjeruhi mpenzi wake aitwaye Faudhia Juma mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Singida kwa kumchoma kisu katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, kisha na yeye kujaribu kujiua kwa kujichoma kisu tumboni hadi utumbo kuning'inia, akiamini kuwa mpenzi wake amefariki, kumbe bado yupo hai. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ameeleza tukio hilo limetokea Agosti 6, 2023 saa 2 asubuhi katika nyumba ya kulala wageni mara baada ya kuzuka ugomvi baina yao uliotokea baada ya Faudhia kukataa kuolewa na mtuhumiwa huyo. Ameendelea kueleza mtuhumiwa huyo alikuwa ameshatoa mahari kwa mama wa Faudhia bila msichana huyo kuridhia kuolewa naye. Hivyo baada ya kukutana na Faudhia na kujaribu kumweleza mipango yake ya ndoa, akakataa na akatoweka Singida na kusema anakwenda kutafuta maisha. Huyu hapa kamanda wa polisi Wilbrod Mutafungwa akielezea kwa undani.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Saidi Mfaume, umri wake ni miaka 32, kazi yake ni mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano yani IT, mkazi wa Arusha. Bwana huyu anashikiliwa kwa kosa la kumjeruhi mpenzi wake kwa kumchoma na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha na yeye kujaribu kujiua kwa kujichoma na kisu tumboni baada ya kuamini kuwa kitendo alichomfanyia mpenzi wake kwa kumchoma na visu kilikuwa kimepelekea umauti wake. Kwa hiyo naye akaamua kujijeruhi kwa kisu kwa lengo la kujiua. Tukio hilo lilitokea tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Ilikuwa ni muda wa saa 2 za asubuhi katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Citizen Lodge iliyopo eneo la Pasiansi wilayani Ilemela, ambapo mwanamke huyo anayeitwa Faudhia Juma, umri wake ni miaka 24, mfanyabiashara na mkazi wa Singida, akiwa na mpenzi wake katika nyumba hiyo ya kulala wageni, alichomwa na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake na mwanamume huyo ambaye anaitwa Saidi Mfaume baada ya kuzuka ugomvi wa kimahusiano uliotokana na binti huyo Faudhia kukataa kuolewa na mwanamume huyo. Mwanamume anaitwa Saidi Mfaume alikuwa na mawasiliano na mama mzazi wa binti huyo Faudhia Juma, ambaye mama wa mwanamke huyo anaitwa Mwanahamisi Juma, miaka 49, mkazi wa Singida. Na katika mawasiliano yao hayo alikuwa amekwisha toa posa kwa ajili ya kumuoa binti yake huyo. Hata hivyo, binti huyo Faudhia hakuwa ameridhia kuolewa na bwana Saidi. Hivyo alitoweka hapo nyumbani Singida akiwa ameeleza kwamba anatoka hapo nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi maeneo mbalimbali katika nchi yetu kwa lengo la kujikimu kimaisha. Kitendo hicho hakikumfurahisha huyo mpenzi wake, ambaye baada ya kuona huyo mpenzi wake kamtoroka, aliamua kufanya ufuatiliaji wake, na kwa kutilia maanani kwamba mwanamume huyo pia ana utaalamu katika swala mambo haya ya IT, aliamua kufanya ufuatiliaji kwa kutumia simu yake ya mkononi na kuweza kujua kwamba mwanamke huyo alikuwa anapatikana katika mkoa wa Mwanza. Hivyo mwanamume huyo alifika katika mkoa wa Mwanza kisha kumuita mwanamke huyo katika nyumba hiyo ya kulala wageni. Katika mazungumzo ambayo waliyafanya usiku kucha hawakuelewana. Ndipo siku hiyo alfajiri, majira ya saa 2 za asubuhi, wahudumu kwenye hiyo nyumba ya kulala wageni walianza kusikia kelele, na walipokwenda kufungua mlango walimkuta tayari mwanamke huyo akiwa amejeruhiwa vibaya sehemu mbalimbali za mwili wake. Na walivyochunguza zaidi wakagundua na yule mwanamume aliyekuwa amefanya kitendo hicho naye alikuwa na jeraha kubwa tumboni na huku utumbo ulikuwa unaning'inia. Taarifa zilifika katika kituo cha polisi mara moja na hatua zikaweza kuchukuliwa. Jeshi la polisi walifika kwenye eneo hilo mara moja na kuwapata hao majeruhi wote ambao walikuwa katika hali mbaya. Kisha Waliwapeleka katika hospitali ya Sekou Toure ambapo wameendelea kupata matibabu ingawa bado hali zao si za kuridhisha sana. Lakini huyo mwanamume kufuatia tukio hilo anaendelea kutibiwa katika hiyo hospitali ya Sekou Toure huku akiwa chini ya ulinzi kwa kitendo hicho alichokifanya cha kumjeruhi huyo mpenzi wake pamoja na yeye mwenyewe kujaribu kujiua. Kwenye eneo la tukio, kisu kilichotumika kwa ajili ya kufanya matukio yote kiliweza kupatikana, lakini pia alipopekuliwa katika begi lake, huyo mwanamume aliweza kukutwa akiwa na sumu ambaye aliweka kwenye begi lake na maji, sumu ya kuulia panya ambayo na yenyewe imechukuliwa pamoja na nguo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea na huyu mtuhumiwa ataweza kufikishwa mahakamani mara tutakapokuwa tumekamilisha kila kitu katika upelelezi wetu.